Mlimpea kiti ya majority leader, sasa ameshiba, anaanza kukosea heshima. Kwani huyu mtu anatakaje? Ajenda ya pili kwa hiyo PG, hawa mawaziri wanakutukana na kukudalilisha, lazima pia wakome.
Kwani tayari pia katika Kenya Kwanza pia kumeanza pia kutokea mirengo. Kumeanza pia kuvurugana pale vile.
Kumeanza kuwa na mrengo wa Gachagua na mrengo wa Ruto.
Wa Gachagua, wa Ruto, nkana kwamba kuna mirengo ama ni vipi pale vile? Ni maswali tulikuwa tunajiuliza this beautiful morning. Maanake ukimwangalia Senator Samson Cherargei ni kana kwamba anatetea upande wa Mheshimiwa Deputy President pale vile. Na ukimsikia Kimani Ichung'wa, yani over the weekend amekuwa criss cross katika sehemu mbalimbali, akamalizia mpaka Ukambani pale vile.
Kabisa.
Umemsikia amekuwa akipinga zile semi za Mheshimiwa Deputy President.
Kabisa.
Hey, what is not happening? Maanake ukisikia sasa huyu Cherargei mwenyewe anasema kwamba we will tuta strip mamlaka yako ya ninio ya kukua majority leader. Katika bunge la majority leader, si Kimani Ichung'wa bado pia alipatiwa wadhifa na Mr. President na vile vile pia Deputy President.
Kabisa.
Hey, what is not happening? But anyway, najiuliza tu maswali. Mbona hii agenda ya Deputy President imekuwa sasa ndio agenda kubwa hapa nchini Kenya mpaka tunasahau kwamba kuna agenda ambayo tunafaa tuzungumzie, ambayo ni agenda The finance bill that is very important, mswada wa kifedha wa 2024.
Ambayo ni agenda ya finance bill.
We imagine Cherargei anaamka kusema kwamba first agenda ambayo atadiscuss katika bunge la Senate pale vile ni kumtoa mamlakani Kimani Ichung'wa pale vile kama majority leader. Which comes first? Hata baada ya last week hashtag kutembea pale katika mitandao, wakapigiwa simu na Wakenya, wakatumiwa ma SMS na Wakenya hao viongozi, lakini it's like they don't want to discuss about this finance bill.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawataki kusikia kilio cha Wakenya ni gani. Mimi nadhani ya kwamba the biggest agenda right now in this country is about finance bill. Viongozi waweze kusikiza, je, mwananchi anasema kitu gani? Mwananchi anataka tubadilishe wapi katika hii bill?
Ndio.
Tuongezee kitu gani? Ni vitu gani vile ambavyo vinataka viwasaidie? Ndio maswali kichwani. Which comes first?
Ndio maswali kichwani kwa mpigo zaidi.